Kwa hiyo hii ni mwanzo, hii sio kazi yenyewe. Unajua bado kidogo tukamatwe unajua.
Ungekamata usingenifaa.
Ben Pol, star wa muziki wa R&B aliyekamata vyema chati hapa nchini Tanzania, tayari amekwisha onyesha dalili zote za kupasua anga za kimataifa kwa mwaka 2014, na safari hii ni kupitia tasnia ya uigizaji ambayo ameonyesha kuimudu vizuri.
Babu, mimi mshikaji wako kitambo.
Hii ni kupitia filamu kali na mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Sunshine, na ndani yake Ben Pol ameshiriki kama mhusika mkuu, na filamu hii inatarajia kuanza kuonyeshwa mwezi ujao kupitia kitu kimoja kikubwa cha nje ya nchi hii.
Rufu mwanangu, hivi hili swala tutaendelea kuliongelea mpaka lini? Watu muda wote nampigia simu karibia saa nzima iliyopita.
E-Newz tunakupatia nafasi ya kutazama kwa ufupi kipande kutoka katika filamu hii kali inayotarajia kuonyesha kipaji kingine cha pekee cha mwanamuziki Ben Pol kama movie star.
Babu, mimi mshikaji wako kitambo bwana.
Rufu mwanangu, hivi hili swala tutaendelea kuliongelea mpaka lini?
My girl crying, my girl waiting, no wonder she's faking, she's mistaken.
Mwanamuziki ambaye sasa ameugeukia ujasiriamali kwa kasi kubwa, Maurice Kirya kutoka nchini Uganda, anatarajiwa kutengeneza video ya rekodi yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la The Blue Dress huko nchini Kenya tarehe 5 ya mwezi huu. Msanii huyu bado hajaweka wazi kuwa ni muongoza video gani atampatia shavu la kufanya video hii, na katika ratiba yake pia siku ya tarehe 4 atakuwa jukwaani akitumbuiza katika tamasha kubwa kabisa la Blankets and Wine la kwanza kabisa kwa mwaka huu. Maurice Kirya katika tamasha la Blankets and Wine atapata nafasi ya kutumbuiza jukwaa moja na wasanii wakali kabisa Afrika, wakiwemo Mafikizolo na bendi ya Mikasa kutoka Afrika ya Kusini.
Asking why.
Kufuatia taarifa zilizoenea kwa kasi kuwa Miley Cyrus alitoa kauli ya kumdiss Beyonce kutoka mahojiano yaliyofanya hivi karibuni, msanii huyu ambaye kwa sasa anatamba na rekodi yake ya Adore You ameibuka na kukanusha vikali taarifa hizi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Miley amesema kuwa nukuu ambayo imetolewa na blogs mbalimbali kimkiri akisema kuwa wakati wa Beyonce umeshapita na kuwa yeye ndiye msanii mpya ambaye ana vigezo vyote vya kusimama kileleni kwa sasa, ni nukuu ya uongo kabisa na ina lengo la kumkosanisha yeye na Beyonce. Miley amerusha lawama zake zote kwa vyombo vya habari ambavyo vimehusika na kusambaza taarifa hizi, na vile vile mpaka sasa kumekuwa hakuna majibu yoyote kutoka upande wa pili kwa Beyonce ambaye tuhuma hizi zilikuwa zikielekezwa kwake.
We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell.
Hey yo, what's up, East Africa people? It's me, Dominic Nyalifa, ndani ya E-Newz, rocking EATV. I'm with my brothers
Azate Selassie.
YACN. Ha, wanawakilisha kutoka Dutch, kutoka Uholanzi ndani ya TZ. Tunaangalia E-Newz, man. You better not move. Chezea Nyalifa wewe. Ala 5, yo.
Yeah.
We are rocking it, man.
Bye.
Boom. Wow!
Ingekuwa ni brother Dominic Nyalifa, najua mnammiss sana kwenye E-Newz, lakini hii hapa ni Furahi Day. Hivi ndivyo ambavyo angefanya mambo angekuwepo hapa.
Yani siku ya Friday.
It's all good. Ni Hala 5 tena na hawa ndio wanaofunga wiki. Tunaanza na huyu hapa, anasema naitwa Johnson Wilson Dobe. Nampa hai babangu Wilson Dobe wa Cape Town, South Africa, mama na bibi Johnson wa Mbezi Lewis, bila kuwasahau Baraka, Adam, Eliza na Abdul. Hala 5, chezea utadeki bahari. Nyalifa noma sana. Hala 5 ni Sweetbet wa Miswaga kutokea Rock City. Happy New Year kwa wote wanaoangalia E-Newz, ndo anavyosema. Anasema chezea New Year wewe. Haya, hey East Africa, naitwa Faisal Shabani, napatikana pande za Kijichi, Dar es Salaam. Nawapa shavu wanafunzi wote wanaosoma Mjenge Nursery, nawaambia nawapenda sana na inawatakia mwaka mpya wenye mafanikio. Chezea 2014. Okay, mwingine kutoka Yombo Vituka Lumo ni Halima Simba aka Mama Samira.
Anasema anawapa 5 Mabala Nyembo, Irene Mwakuka, Majid wa Chafu Tatu, familia yote ya mzee Simba, familia yote ya mzee Nyembo. Anasema hapana chezea E-Newz. Mwingine Mariam Paulo na Asia wa Vingunguti wanawasalimu Bibi Asia na Bibi Mariam wa Tabata. Labda wenyewe wanasema Bibi Asia na Bibi Mariam wa Tabata, Baba Hamza Magasa wa Vingunguti, Shangazi Irene Saliboko na Kivule. Anasema hala. Yes, enjoy your weekend. Nakumbuka kuwa zoezi la kutuma picha halisimami. Endelea kututumia picha safi kama hizi za Hala 5, video fupi pia ya tukio lolote la kiburudani. Ambatanisha katika barua pepe na kutuma kwa anwani enews@eatv.tv. Keep it EATV, na kabla ya kusign out, tazama Hala 5 video yetu ya leo. Ndo hii hapo. Mimi ni Prudence Gerald. Enjoy your weekend.
Unaangalia EATV ukiwa na Dominic Nyarifa. Dominic Nyarifa.
Sema.
Ala 5.
Wape baba.
Ala 5.
Tena.
Ala 5.
Ya mwisho.